Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. I bless God for this wonderful day. Nambariki Mungu sana kwa ajili ya hii siku njema. The Bible says this is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it.
Glad in it.
Kwa hiyo mtoto unayeniangalia na mtoto unayenisikiliza, tambua hii ni siku njema Bwana ameifanya ili tuweze kufurahi na kushangilia ndani yake. Kama kawaida, studio siko peke yangu, niko na
Teacher Anna.
Teacher Anna. Akijitambulisha tu ana smile. God is good. Amen. So kama kawaida, please alika majirani zako, watoto wenzio. I hope baada ya kipindi cha wiki iliyopita uliwaambia watoto wenzako kwamba Jumamosi wanasikiliza kipindi cha Little Disciples. Kama kawaida, tunaomba uwe na pen, uwe na Bible kama alionayo Teacher Hope, lakini pia uwe na
Notebook.
kama alionayo Teacher Anna. So studio tunaomba utuwekee tangazo wakati wazazi wanasogea, wanawapa watoto wao simu, wanawakonektia kwenye TV, wanaalika majirani. Karibu studio.
Pan African Christian Foundation for Evangelization Assistance PACIFEA tunakukaribisha katika mkutano mkubwa na semina ya kimataifa ya wachungaji, wake wa wachungaji, watoto wa wachungaji pamoja na vijana wote. Semina hii kubwa itafanyika kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 7 hadi tarehe 20 mwezi wa 7 2024 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 8 mchana. Wote tutakutana Arts Gallery Ground, Bagamoyo Road, Mbezi Beach, Dar es Salaam. Semina hii kubwa itaongozwa na kuhudumiwa na wakufunzi wabobevu, watumishi na wapakwa mafuta wa Bwana kutoka nchi mbalimbali. Tutakuwa na Pastor Cornelius na Margaret Masua kutoka USA, Bishop Neva Muparusa kutoka Zimbabwe, Bishop Harrison Sakala kutoka Zambia, Bishop Dr. Isaac Balinda kutoka USA, Reverend.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kawaida, this week again tunaanza na Bible verse, memory verse, mstari wa kumbukumbu. Na mstari wetu wa kumbukumbu leo unatoka kwenye kitabu cha Yohana. Yohana 1:1. Nikisema Yohana 1:1 namaanisha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Amen.
Amen.
Mimi nitasoma kwa Kiswahili. Teacher Anna atafanya kama kawaida, atatusomea kwa Kiingereza. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mungu. Amen. We are reading from the book of John, chapter 1, verse 1.
Amen.
And the Bible says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Amen.
Amen. So, the word anayoisema ni ipi? We have to start from there. What word is this Bible verse talking about?
Ukiwa unaongea na marafiki zako unatumia maneno, si ndio Teacher Anna?
Yes. Yes.
Mzazi akikuagiza kitu anatumia maneno.
Maneno.
Nenda kanichukulie chumvi, maneno.
Neno.
Je, ni hayo ambayo Yohana anayasema kwenye John 1:1?
Hapana.
Hapana. Maneno ni ya wanadamu, lakini kwa Mungu lipo neno.
Neno.
Anazungumzia neno lililoandikwa kwenye kitabu kinachoitwa Biblia, the Bible. Amen. It's the word of God. The Bible is a book that contains the word of God. Amen.
Amen.
So, he says the word in the beginning. When English says in the beginning, it means when everything began, before anything appeared. Kabla ya kitu chochote kuwepo, kuonekana, kutambulika, lilikuwepo neno. Naipenda tafsiri ya Biblia ya Neno inasema, hapo mwanzo alikuwako neno. Direct anaspecify kwamba neno is a living thing.
Yes.
Amen. Neno ni nafsi hai, ni kitu kilicho hai. Kwa hiyo ili neno linalosemwa hapa ambayo ni nafsi hai, ili neno lilikuwa pamoja na Mungu. The word was with God and the word was God.
God. God.
So it means neno ni Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Yeye alikuwepo, na ndio maana katika uumbaji tunasemaga kila kitu kiliumbwa kwa neno. Mungu alitamka pawe mianga miwili, mkubwa utawale mchana, mwingine utawale usiku, ikawa. Alisema pawe na maji yajitenge na nchi, ikawa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndio neno, na alipokuwa anasema hivyo it means Roho wake Mtakatifu alikuwepo katika kuumba.
Ndio.
He himself was there to create, but he just spoke.
Amen.
Kwa hiyo mtoto, kaa ukijua, kaa ukiwa na imani, kaa ukiwa na uelewa kwamba nikilijua neno la Mungu nimemjua Mungu mwenyewe.
Amen.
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 Amen. Karibu studio. Tunaporudi tunarudi na Bible story kama kawaida. Studio, karibu kwa tangazo na wimbo kidogo.
Karibu tena mtoto unayetusikiliza, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Little Disciples, eh?
Bye.
Mahali ambapo watoto wanatengenezwa kuwa wanafunzi wa Kristo. Amen.
Amen.
And as usual, tunaelekea kwenye kipengele cha Bible story. Teacher Anna, last week tulisema tutaongelea story ya Noah and the Ark, si ndio?
Yes. Noah. Yes. Ndio.
Na last week ulituambia the way Mungu aliona dunia kumejaa uchafu na machafuko, but only Noah was righteous before God, si ndio?
Yes. Yes. Ndio.
Wow, my memory is good.
Yes.
Alafu ukatuambia kwamba Mungu alimwamini Noah kwa sababu Noah was righteous with him, na him being righteous iliokoa mpaka familia yake.
Yes. Familia yake. Yes.
Ukatuambia kwamba sio lazima tungoje familia nzima imjue Mungu. It takes one child.
Yes.
Mtoto mmoja anaweza akaokoka akamjua Mungu, familia yote ikawa salama.
Kabisa. Ndio. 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 Kabisa.
And then ukatuambia kwamba Nuhu alipewa vipimo vya kutengeneza safina, na aliambiwa kabisa awaambie na wanadamu wengine kwamba Mungu ataharibu dunia.
Ndio.
Ehe, teacher anatueleze what happened after.
Thank you so much, Teacher Hope, for the lovely recap. I hope pia that recap imewasaidia kuwakumbusha kidogo vile ambavyo tulivyojifunza wiki iliyopita.
Amen. Amen.
Sasa tunapoendelea, I believe ni vizuri kuendelea kwenye mstari wa 19. So kama unakumbuka, tulikuwa tunasoma kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na tutaendelea from mstari wa 19.
Mwanzo. Yes.
Hapa Mungu alikuwa anamwambia Nuhu habari ya kuwaleta wanyama tofauti ndani ya safina.
Safina.
Na hao wanyama walikuwa wawili, wa kike na wa kiume, of different type of animals. Ndege, farasi kama ni farasi, ng'ombe kama ni ng'ombe.
Wow.
So two of every kind of animal.
Teacher Anna, na swali.
Yes, yes.
Sasa si simba anakula mbuzi?
It's very true that now that gives you a picture of how interesting and wonderful God is. Ina maana hata all these different animals aliwaruhusu waingie kwenye safina, lakini lazima kulikuwa kuna namna fulani alitengeneza ili ku make sure that things like that don't happen.
Wow. Wow, kwa sababu sungura wote wangeisha.
Yeah. Sungura wote wangeisha.
Wow.
Sungura wote wangeisha, yani kusema ukweli. Lakini God said, bring a pair of every kind of animal, male and female, into the ark with you to keep them alive during the flood.
And female. Wow.
Kwa hiyo there was hope and promise of a better world after the flood. And this world could not just start with Noah alone and his family.
Yeah.
Lazima kuwe kuna wanyama to inhabit the earth, other species.
Other species.
Kwa hiyo Mungu aliwa preserve, aliwabakisha hawa wanyama wengine in order to fill the world ili maisha yaendelee.
Yeah.
So pairs of every kind of bird, Biblia inatuambia mstari wa 20, pairs of every kind of bird and every kind of animal and every kind of small animal that scurries along the ground. Mnyama gani unajua anatembea hivi?
That's a snake.
A snake. So even snakes were preserved in the ark.
Jongo.
Yes, yes.
Ah, washa washa.
Washa, washa. And be sure to take on board enough food for your family and for all the animals. Enough food for For your family and for all the animals.
Oh.
Not that the animals were supposed to be the food. No, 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 no. Enough food for the animals, enough food for the family.
No. That's why the lion didn't eat the goat.
The goat. There was enough food for him there.
Wow. God is faithful indeed.
God is very, very faithful. And we see that because God is faithful, Noah did everything exactly as God had commanded him. That is what the Bible tells us in chapter 6, verse 22 of Genesis.
Amen.
Noah did everything exactly as God commanded him.
Him.
Everything. God gave him all the instructions on how to build the ark. He told him that he should take two pairs of every animal. Although God recognized the evil in the world, although God appointed Noah to be the one to create the ark and to fill this new world that God was creating, Noah could have, he could have felt sad. I know I would feel sad if God said, there will be a flood. I will finish the earth. I will create a new world for us.
I would think of my favorite cousin.
Right? I would think, yes, I would think of my family. I would think of maybe my friends. But Noah remained faithful to God.
Yeah.
Noah remained faithful to God because he knew that God is faithful and God is right and God is just. So he believed in God and he obeyed God.
Mm-hmm. God.
Noah did everything as God commanded him.
Oh, so Noah did not build the ark and then leave a set of animals.
Yes. Mm.
He did each and everything.
Yes.
What does that tell the children?
Mm.
I'm trying to think of it right now, and the Holy Spirit is taking me through that.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kumbe obedience is about doing everything that you're told to do.
Yes. Everything. Yes. Absolutely.
And obedience is also about doing it on time.
Yes. Great point.
Kwa hiyo delay to instructions equals to disobedience.
Mm. Mm. Disobedience, yes. Because imagine if Noah delayed. Just imagine if Noah delayed.
Wow.
If Noah said, "Ah, God, subiri, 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 subiri.
Nipe miaka miwili kidogo.
Yeah, nipe miaka miwili au nipe some, like a few more days, God, a few more days." If Noah delayed, nini kingewakuta?
Wow. I also remember, now you're talking about that, I remember the story of Jeremiah.
Mm. Yes.
Wakati Mungu anamwambia, "I trust you to be my servant."
Mm.
He was like, "I'm young."
Mm.
What if you say, "I am young," alafu watu wakaharibikiwa?
Mm. Mm.
Imagine you are a teen, unasema, "I am young, mimi ni mtoto," alafu you don't share the gospel to your fellow teens, alafu wanaharibika.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Very bad. That's kumbe disobedience iko kwenye a very little and very minor thing.
Yes. Yeah.
Anything minus one is disobedience.
Is disobedience.
Wow, watoto, sijui kama mnajifunza pamoja na sisi.
Absolutely. Yes. Yeah. Yeah. Lazima, we are challenged by this verse. We are challenged by this chapter because Noah, he did everything. He did everything God commanded him. He did everything God said. And I think that's very, very beautiful. That's a very beautiful challenge for us because Mungu anaongea na sisi. Mungu anatuambia tufanye vitu tofauti, lakini tunaweza kuona kama like, ah, God nimechoka, God nina mambo mengi ya kufanya, unajua nimeenda shule, natakiwa kufanya homework, nimechoka, mama amesema nioshe vyombo, lakini sitaki kuosha vyombo, nataka niende nje kucheza mpira, you know?
Yeah.
But lazima tuwe na ule moyo wa obedience. Lazima tuwe watii na kuwa watii kwa ule ule wakati tuliambiwa tufanye kitu, not to delay. Because if we delay, that doesn't show, it shows that we are not serious, that we are not loving, that we are not ready to do what we're told to do.
Yeah. Yeah.
And hiyo inaumiza moyo wa Mungu, I believe. Very, yani very much. So we see Noah obeyed God. Noah alimtii Mungu.
Amen.
And tukienda kwenye sura ya 7, Tunaona kwamba Biblia inatuambia when everything was ready, kila kitu kilipokuwa tayari, Mungu akamwambia Noa, ingia kwenye safina na familia yako yote, kwa sababu muda umefika sasa wa mimi kuanzisha sasa lile jambo nililolikusudia.
Yeah. Yote. Yeah, kile kitu nilichokwambia kile.
Kinashuka, kinakuja. Kwa hiyo ingia na wanyama wote, ingia na familia yako yote, kwa sababu sasa nipo tayari kuleta the flood now onto the earth.
Wow.
Now God aliongea na Noah, and I love this. I think it's very beautiful because God gave him specific instructions. He told him, okay, now 7 days from now, I will make the rains pour down on earth, and it will rain for 40 days and 40 nights until I have wiped everything from the earth.
Yeah. Wow. Oh, imagine.
Yeah, God is very specific. I love this. And we see also in chapter 6, God gave Noah specific measurements for the ark, and now God is giving Noah the specific time frame that everything is going to happen. He didn't tell Noah, now go into the ark and then I'll let you know. When I'm ready, I'll let you know. I'll let you know. No, God is very specific. God is very, very, very specific. 7 days from now, I will make the rains pour down on the earth, and it will rain for 40 days and 40 nights. So Noah was sure. Noah was sure of the word that God spoke, because the Bible tells us God's word is yes and amen. God's word is true. He's not a man that he should lie.
Amen.
So again, chapter 7 verse 5 tells us, so Noah did everything as the Lord commanded him.
Amen.
Everything as the Lord commanded him.
Now, I find it hard.
Yeah.
Now, I'm trying to think. Yani the obedience thing. I'm trying to think. Kumbe, mwanzoni alimwambia utaweka like kila mnyama two pairs.
Yes.
Lakini nilipokuwa nasikia kila mnyama, I thought it's just simba. Lakini anasema varieties of animals.
Varieties, yes.
Yani uchukue simba, uchukue na swala, uchukue na tembo, uchukue na nani. Nimeona hata ndege eti alisema seven different types.
Yes, yes, yes. Absolutely.
Like kuweka tu kunguru peke yake hatoshi, uweke na njiwa, uweke na is a chicken a bird?
7 different types.
Eh? Uweke ostrich, like seven kinds in pairs.
Yes. 7 different kinds.
Imagine una ndege 14. It takes a lot to be obedient.
Takes a lot. Yes.
Teacher Anna, what are the challenges today? Why, ni nini kinamfanya leo mtoto anashindwa kuwa obedient?
Oh, very good question. I think we have this illusion, if I can call it, that we have better things to do, or there is so much else that we can do, or we want to do what is comfortable for us.
Oh yeah.
Sometimes when God tells you to do something, it might be something that you're uncomfortable with, something that you don't enjoy.
Yeah.
As humans, we don't like doing things that make us uncomfortable.
Yeah, we want to stay in our comfort zone.
We want to do things at our own time, in our own pace. Kwa hiyo ukiambiwa ufanye kitu fulani, nimetoa example ya kama mama anakuambia uoshe vyombo, umetoka shule, labda umechoka, una homework, au labda unataka kwenda kucheza na wenzako, lakini mama anakuambia no, usicheze, naomba uoshe vyombo au fua kwanza hiyo uniform.
You have homework or fua kwanza your uniform. It's yours to wear tomorrow.
It's you, yeah. Lakini hapo nasema either do I go and do what I know I will enjoy, or do I obey my mom and do what I know in my heart is good for me, but yani sitaki, I don't want to do it, kwanza itanichosha, kwanza sipendi kufua. Lakini you know it is good for you, and God knows what he's asking you to do is for your good, and you are able to do it.
Yeah. Yeah, and you're able.
Kwa hiyo it is just taking that step and moving away from our comfort zone and seeing what God intends for our good. That hapo sasa ndo nahisi tunakwama.
So it's an illusion of thinking that I have better things to do.
An illusion. Yeah, like I don't want to do this. Not now. Or later, God. I don't want to do it now. So it creates this belief in us kwamba we have all the time in the world.
Yeah.
All the time in the world. We wake up every morning, we see another day and we get used to it.
Yeah.
Tunakuwa tunazoea sana.
Yeah.
And I think ile roho ya mazoea, it disrupts us from the fact that our life is in the hands of God. Everything is in the hand of God.
Yeah.
So what if God decides just one day that, you know what, maybe no. Maybe, you've decided to live a certain way or how you are not obedient, then God puts you in a situation now kwamba he wants to test your faith. He wants to refine you, au anataka kukutengeneza. That will be a very uncomfortable process, I'm sure.
Very, very.
And we see situations where labda unafiwa na mtu ambao it's very close to you, and you start thinking about, wow, life is not promised and our life is in the hands of God. So if we wake up every day, it's a blessing. If we wake up every day and have the energy and power to do all these different things, kwenda shule, kusoma, yote hayo ni neema ya Mungu. So the least we can do, the very, very least we can do is to live a life of obedience, to live a life of love to God. So I think we get too comfortable in our day-to-day lives that we forget who it is that makes us wake up in the morning and gives us the power to do all these things that we are doing.
Yeah. Amen. Amen. Changamoto nyingine ninayoiona, Teacher Anna, friends we keep.
Friends we keep. I love the phrase that says, show me your friend and I'll show you who you are.
Yeah, and I will truly know who you are.
Yeah, because yani they're like a mirror.
Yeah.
They're like a mirror. Yani ni kioo kabisa. Yani they reflect.
They reflect what you are.
Yes, kabisa.
Kwa sababu huwezi kuwa na rafiki ambaye yuko tofauti na wewe. What do you share? At least it's hii ni iko vivid sana at childhood. Ni tofauti na mtu mzima. Mtu mzima anaweza akawa na kinds of people afu akawa anajihusisha nao differently, lakini at childhood the friends you keep determine who you are and who you become.
Yes. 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 Absolutely.
If your friend tells you, "Ah, mi mama nyumbani jana kaniwekea vyombo, sijaviosha," kaviosha mwenyewe.
Ndio.
What do you expect the other person? Kwa sababu hana ability ya, tulisema last week, do not fit in, stand out.
Yeah, stand out.
Hana ability ya kustand out. He doesn't know how to stand out.
Yes.
Lazima at some point atafata kile marafiki zake wanachokifanya, atafata vile marafiki zake wanaongelesha wazazi wao, ambayo ni mbaya sana.
Ndio.
Let's continue with the story, Teacher Anna. It's very interesting.
Very, very interesting. So we continue on verse 11. Biblia inatuambia when Noah was 600 years old. Wow.
Wow.
600 years old. That is how old Noah was when the rain started now falling from the earth.
When he was created. Okay.
He was 600 years old. And just as God said, the rain continued to fall for 40 days and 40 nights. 40 days and 40 nights. So the rain kept falling, and Noah and his wife and his children continued to live in the ark with the animals. And najaribu kupata picha ya hizo siku 40, maisha yalikuwaje ndani, in.
In or outside? The picture that I get, because it was a perfect plan of God.
Yes.
Life inside the ark was easy kwa sababu God controlled the mind of each and every creature in the ark.
Amen. Yes. Yes.
Because you know human beings are unpredictable. Of all the creatures that were in the ark.
Very true.
Imagine mwanadamu aseme, it's cold, I need to niwashe moto niote moto. And then aanze kuchomoa mbao moja moja to create fire that will burn the entire ark. Lakini God alizipin their minds to only focus on the day we are coming out.
Yes. Yes.
So what we are just focusing on eating and breathing. That's all. Lakini, and I guess that's how it will be in heaven too. Like our minds will be made into one thing. The focus will be just one thing. Just one thing. Survival.
Amen.
Amen.
Amen. So as it continued raining, mvua inaendelea kunyesha, and the Bible tells us in verse 19, finally, the water covered even the highest mountains on earth.
Wow.
Even the highest mountains on earth.
So Mount Everest was covered.
Mount Everest was covered. And not only was it covered, the Bible says rising more than 22 feet above. So Mount Everest, and you add 22 feet above Mount Everest.
Woo!
So it went way above even the highest mountains.
Almost reaching the clouds.
Almost reaching the clouds, yes. And because the water covered the earth so widely and so deeply and so vastly, every living thing on earth died. Everything that was not inside the ark died. All the humans, all the animals, every single thing that breathed and lived on dry land died, the Bible says. Everything was destroyed. The only people who survived were Noah and those that were with him in the ark.
Wow.
And that is how chapter 7 ends. Chapter 7 ends with painting a very real picture. Inatuonesha picha halisi ya maisha ilivyokuwa. Every single thing.
Imagine mvua ilinyesha for 40 days
And 40 nights, yes.
and the waters didn't dry until 150 days.
They did not dry until 150 days.
So 40 plus 150, 190.
Plus 150.
That's how many months?
190 days. Oh my word. That's about maybe, yeah.
5.3 weeks?
Yes. Around 5 months, I believe. Yes.
Yeah.
Yes. So imagine now we are in June. So
Mvua inyeshe mpaka, yani maji yakae mpaka November.
mpaka November.
Okay.
Imagine.
Even the earth itself will be dead.
Even the earth itself. But you see the goodness and the faithfulness of God, kwamba yani alitengeneza tu namna kwamba after that 150 days, it dries and the earth is alive.
It dried. And everything is going on as normal, per usual.
Everything is going on per usual. God with his mysterious plans that always work out because he intends it to work out.
Oh, this one makes me believe a verse from the Bible that says, Mungu analiheshimu neno lake kuliko jina lake.
Yes. Amen. Amina.
Whatever he promises, he keeps.
He keeps.
He is faithful to make it happen.
Amen. Amen. Amen.
Like he respects his own word than his own name.
Yeah.
Wow.
Wow.
So he did it at the time of Noah. He is still doing it today.
Today. Amen.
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 So children, as you're listening to this, and also parents, mnavyosikiliza hii, inatakiwa iwajengee picha ya uaminifu wa Mungu katika uharibifu.
Amen.
In destruction, you see perfect goodness of God. So sometime unaweza ukaona shuleni unafeli, lakini there's a perfect will of God and there's a perfect goodness of God for you to come out of it victorious. Kwa kumbe hiyo circumstance mbaya unaokutana nayo at a time, it's not your ending.
Yes, amen.
Eh? It might be God trying to kill everything and create a new you. So don't give up on yourself.
Amen.
Don't give up on your better self.
Yes.
There's an opportunity for you to come back stronger, good.
Amen.
There's an open opportunity for you to become the greatest version of you.
Amen.
Kama Mungu akitaka kukuondolea tabia mbaya, atawafanya kwanza marafiki zako wakuchukie. That's flood. There's a lot of floods in today's life. Eh?
Yes.
Marafiki kukuchukia. Ukiwa na tabia mbaya sana, wazazi watakuchapa sana. It's not that they hate you, they don't like your behaviors. So when everything is dying, God is creating a better tomorrow. So studio, tupe matangazo kidogo, tukirudi Teacher Anna, malezi.
Amen. Malezi.
Amen. Tupe tangazo kidogo studio and then we'll be back for malezi malezi.
Amen.
Naam, karibu tena kipindi hewani, bado ni Little Disciples, na kabla hatujaenda kwenye segment yetu inayofuata, I would love to welcome to you to our church, Faith Victory International Church. Hakikisha ukosi ibada wewe na familia yako.
Amen.
Unapokuja Faith Victory International Church, unakutana na walimu. Example ni hawa ambao unawatazama sasa hivi wa Sunday School. So mtoto wako yuko kwenye mikono salama, lakini pia mtoto wako hataingia kwenye ibada kubwa. Teacher Anna last week alituambia kwamba watoto wanajifunza tofauti na wakubwa, kwa hiyo watoto hawawekwi kwenye ibada ya wakubwa.
Yes.
Teacher Anna, tumewakaribisha watu kanisani, lakini leo nataka tuongelee deep kuhusiana na Sunday school skills.
Yes.
Last week tuliongelea Sunday school in general, tuliongea vitu vingi ambavyo vinajenga basics ya kanisa, kuweka umuhimu wa Sunday school.
Yes. Yes.
Lakini leo unahitaji kujua, Teacher Anna, ni skills gani ambazo zimekusaidia wewe na walimu wenzako kanisani kwenu
Ndiyo. Ndiyo.
kuona huduma, yani kufanya huduma iwe rahisi?
Skill ya kwanza ni maandalizi.
Maandalizi.
Maandalizi. Unaweza kudhani kwamba kufanya huduma ya Sunday school, unaweza tu kuamka Jumapili, unakuja kawaida kanisani, unapofika na watoto ndo unaanza kujiandaa.
Yeah.
Unajiandaa huku unafanya hiyo huduma, lakini that is not the correct approach.
Yeah.
After some time you will just realize it's not working.
Mm-hmm.
Lazima kuwe kuna maandalizi.
Yeah.
Na maandalizi yanaweza yakaanza a few days before Sunday au hata wiki nzima unajiandaa kisaikolojia, spiritually unajiandaa pia, unaandaa your different methods of teaching.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo maandalizi ni muhimu sana, na maandalizi yana vipengele tofauti.
Mm-hmm.
Kuna neno ambayo unataka kumfundisha huyo mtoto au watoto siku hiyo, unaandaa hiyo neno.
Mm-hmm.
Lakini pia kuna mfumo wa kuwafundisha. Pia huo mfumo unauandaa. Je, unataka kuwafundisha tu hivi hivi kwa maneno kama tunaongea hapa, or unataka kuwafundisha kupitia nyimbo pia au videos au labda picha?
Mm-hmm.
We love to use coloring.
Mm-hmm.
So kanisani kwetu tunakuwa tuna print pictures ambazo zinahusiana na kile kitu ambacho tunafundisha. Kwa mfano leo tumejifunza kuhusu Nuhu na safina.
Mm-hmm.
We print a picture of that shows, maybe it's Noah on the ark with the animals, and you print that picture, and then after the lesson wanakuwa na color now, wana connect now kile walichokisikia na kile ambacho wanakiona kwenye ile picha wanavyocolor.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
It's very, not only is it something that they like to do, they love coloring, lakini pia inatengeneza ile connection now, kile walichokisikia na kile ambacho wanakiona, wana connect the dots na wanavuta ile picha halisi ya kile ambacho wamejifunza.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa rahisi.
Amen.
Pia unaweza kutumia games. Games are a really, really good way of teaching the kids neno la Mungu.
Mm-hmm.
Tunatumia pia mfano wa somo la Nuhu na Safina. Maybe you can play a game with them. Oh, guess what animal I am? I'm going inside the ark. Guess what animal I am?
Wow.
Afu, you act maybe like a chicken. You flap your wings and you act like a chicken.
Mm-hmm.
And ah, huyo ni kuku, huyo ni kuku.
Mm-hmm.
They laugh, they enjoy it because you are playful with them. Last week tuliongelea umuhimu wa kujishusha, kuwa on their level.
On their level.
Pia you act like you're still an adult, lakini you act like a child, you're playful with them.
You allow that child self of yours to come out.
You, yes, to come out, because that way you interact with them better.
Amen.
So that is also a skill that is very, very important to use. Kwa hiyo ni maandalizi, na pia hayo maandalizi yanahusiana na mfumo ambao unataka kuwafundisha wale watoto.
Mm-hmm.
Yeah, so you have to be creative. It's a very, very important skill.
Okay, so creativity, maandalizi.
Yes. Yes.
Teacher Anna, mnafundisha watoto wa tabia tofauti.
Yes.
Mnakabili vipi tabia zao za kila siku? Eh? Huyu ni mkorofi, yani tunakuwa tofauti. Unakabili vipi zile tabia zao? Niliuliza swali ambalo linaelekeana na hili last week. But this one approach yake ni how do you deal with the children's behaviors na kuwafanya wa relate sasa kuja kwenye kuwa kile kitu ambacho unawatengeneza kuwa.
Ndiyo. I believe cha kwanza ni kuwa na healthy forms of discipline.
Mm-hmm.
One. Another thing ni to try and make sure that child does not feel excluded. Ukiwa na mtoto ambao ana tabia fulani hivi labda ni ngumu, ni rahisi sana kuwa like, wewe mbona kila siku ni wewe tu unasumbua, mbona kila siku ni wewe tu unapiga makelele, mbona kila siku ni wewe tu unasumbua wenzako, you know?
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah.
Now it's just you, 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 you.
Mm.
Mpaka wenzake nao wanaona, ah, kila siku huyu mtoto fulani, yani it's just him, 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 him. Kwa hiyo ile anakuwa kama anaona, mbona every time it's me, mbona kila tu mimi tu teacher ananionea, mbona ni mimi.
Yeah.
It's very easy kufanya hivyo, especially mbele ya wale watoto kabisa. Kwa hiyo wanaona kabisa.
Mm-hmm.
And you know children, they are playful.
Yeah.
Wanaweza kumfuata yule akisema, yani kila siku ni wewe tu teacher, mbona teacher tu anakuona wewe tu, you know?
Yeah.
So I think inabidi uwe na ile hekima ya kuapproach the child, kama ni kumweka pembeni au kama ni kuongea naye one on one, to really ask him like, mimi sitaki, unakuwa na tabia fulani ambayo labda inasumbua wenzako au
Mm-hmm. Mm-hmm.
inatengeneza some distractions darasani, like unaongea naye kwa utulivu na kwa uelewa, you know?
Mm. Mm.
And you know that might not work the first time. It might not work the second time.
Yeah.
It might not even work the third time.
Yeah. Yes.
Lakini it's about having patience and to keep doing it, because eventually atabadilika.
Yeah. Atabadilika.
Eventually atabadilika. And also that comes with having healthy forms of discipline.
Mm.
Unakuta watoto wengi mashuleni wanachapwa.
Mm-hmm.
Hata majumbani labda wengine wanachapwa pia.
Yeah.
Kwa hiyo wakishagundua kwamba even if you raise your voice at them like, hey, we mbona unafanya nini? Unakuta tu like wanashtuka au wanasema oh, you know, yani wanashtuka fulani hivi.
Yeah.
Lakini it's important to turn the children's church Sunday school into a place of safety, a place where the kids feel like welcome and they feel like there is no, hamna ugomvi and things like that. So we try our best kutengeneza healthy forms of discipline. One healthy form of discipline that tulifundishwa is to have something that we like calling the thinking chair.
Yeah.
The thinking chair. Kama mtoto anasumbua, you just call them aside and give them time out, where they sit on a chair that is away kabisa from where everyone else is sitting. Kama it's a corner, a few feet down, sits in the thinking chair, and that's exactly what he needs to do, to think about what he did, what he did wrong, and give him the opportunity to apologize.
He did.
So he might sit in the thinking chair for 10 minutes, maybe 5 minutes, and then when you take him out of the thinking chair, then he tells you, you ask him, do you know what I did to put you in the thinking chair? Tell me what it is, what is it that you were thinking about while you were in the thinking chair? What did you do wrong? And what can you do better? How should you have approached the situation, and you give them the opportunity to apologize. It's one, a chance to help them cool down, and two, a chance to help them reflect. And when they are excluded from their friends and all the fun that's going on, they might feel like, kweli, I feel, I want to be with the friends, I want to be having fun as well. Lakini teacher ameniweka hapa kwa sababu mi sio mtulivu, kwa hiyo siku nyingine nitapokuwa mtulivu, maybe I can nitakaa kule darasani.
Nitakaa kule darasani.
So inawapa pia hiyo nafasi ya kuona kwamba, hey, inabidi nibadilike so that I can have this opportunity kuendelea na wenzangu. So I believe those are some few and very important skills that teachers can use.
Amen. So kumbe kuna nafasi ya kuonya, lakini unapoonya usimfanye mtoto ajione ametengwa.
Amen. Yes. Ndio.
Usimfanye mtoto ajione kwamba yeye sasa yani, kwa sababu hiyo pia ikitokea inamjengea rebelliousness ndani.
Yeah. Yes. Very true.
Anakuwa na uwezo wa kuretaliate at some time kwa sababu anafeel kama anaonewa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Last question, muda wetu umetutupa mkono sana.
Yes.
How do you involve parents kwenye huduma ya watoto? Kwa sababu walimu sisi ni 25% tu ya malezi ya mtoto.
Yeah.
So how do you involve the 75% ya learning ya mtoto?
One thing we like to do ni kuwapa watoto these little little tasks that they do at home. Kama ni memory verse au kama unawapa swali related to what wamejifunza ili waende nyumbani wakaulize wakafanya kama utafiti fulani hivi. Those are good ways to involve the parents. Lakini pia another beautiful way we like to involve the parents is kukiwa kwenye hizi sikukuu, Mother's Day, Father's Day.
Yeah.
We love asking the children to write a letter to their father, write a letter to their mother.
Wow.
So it gives them an opportunity to involve the parent in a way kwamba I'm thinking of you. We learn these things, we learn to love our parents, we learn to respect our parents. And pia inakuwa kitu kizuri kumpa mzazi wako barua, it's a beautiful form of encouragement and a way to show them love and a way to display that, yeah, this is something that I'm also learning. And I think that gives them a boost to be more involved in what their children learns in Sunday school and to interact with them pia.
Wow.
And one thing we like to encourage as well ni kuwaambia wazazi, to sit more with the child, to pray with their child. Inakuwa vizuri pia kuwa na muda wa kupata hata devotion with their child hata usiku, kuomba nao, kuimba nao, inakuwa a very nice time to reinforce the word of God ndani ya maisha ya mtoto.
Yeah.
Yeah, but it all depends, as parents have very, very busy schedules.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo it's all about kutenga tu muda na kumwonyesha mtoto namna ambavyo you love them and you want to spend time with them and you want to have fun with them as well. Kwa hiyo I think even when hawapati nafasi ya kukaa na mtoto, hata kufanya hizi morning devotions, these little tasks that we give the children, inawasaidia kwa sababu unajua kids are very like, "Ah, lakini Teacher Anna aliniambia Jumapili lazima niwe nimeshika huu mstari wa moyo." Children are very, yani, they are good at following up on things. So pia ina challenge that parent to be involved. Yeah.
Okay. So a parent asikumbuke kufanya devotions yeye peke yake, asikumbuke kusoma neno peke yake, asikumbuke ibada peke yake.
Yes. Yeah.
Whenever she or he does these things, children are supposed to be included.
Involved. Yeah.
Amen. Ili hivi vitu vifanyike kama tabia, vijengeke.
Amen. Yeah. Yes. Kabisa.
Because the Bible says, mfundishe mtoto njia atakayo, njia impasayo, hata iache hata anapokuwa mzee.
Hata iacha mzee.
Amen.
Amen.
So what we are today is a reflection of what our parents did.
Yes. Yes, kabisa.
Na what of the homes ambazo wazazi are not born again? Una mtoto ambaye anapenda kuja church, lakini mama is not into those things. Tunajua kwamba neema ya Mungu inaokota watu wengi wa namna tofauti tofauti, wenye shuhuda tofauti tofauti, ili utukufu wa Mungu uzidi kuwa mkubwa. How do you deal with a child ambaye anatokea kwenye mazingira ambayo God is not welcomed in the house? Huyu mtoto, how do you encourage him to love God and love coming to church?
I think ule upendo na the welcome that they receive at church inatengeneza like hamu ndani yake kurudi. And kama nilivyosema, watoto, they are very good at following up. So most times watakuwa, "Naomba nirudi, naomba nirudi, naomba nirudi, naomba nirudi." And we like to have the contact details of these parents. Kwa hiyo ni Mungu tu anatupa hekima ya kuongea na hao wazazi, sio kama kuwalazimisha, "Leta mtoto wako Jumapili, dididi." Lakini pia to just know like, hey, una follow up, mbona mtoto sijamwona muda mrefu, mnaendeleaje, kila kitu kipo sawa nyumbani, tunakaribisha kanisani, siku ambayo mnapata muda, karibuni sana. Inakuwa pia inaonyesha kwamba, oh, these people, they care, kumbe they love us.
They care.
Na hata kama the child hana hajalelewa kwenye yale mazingira ya kimungu, pia you can still relate the word of God in their lives kwa sababu ya tabia. Mtu anaweza kuwa amelelewa kwenye tabia nzuri, lakini those good deeds are not related to God. Lakini you can still relate them to God. Love is in God. God gives us, the Holy Spirit gives us patience. The Holy Spirit gives us kindness. The Holy Spirit gives us the spirit of love. So you can always relate these different ways that they're being taught how to live. You can always relate almost everything back to the Word of God.
Wow.
So the Word is powerful, the Word is living, and the Word can be used in different areas and different parts of our life. Kabisa.
Amen. Asante, Teacher Anna.
Amen. Amen.
Asante. Every time I talk to you about these things, zinakuwa na impact sana.
Amen. Yes.
God bless you for investing in everything that you know.
It's a very good, great conversation. Amen.
God bless you for serving God.
Amen. Amen.
Amen. Parents, children at home, God bless you. Ulikuwa pamoja na sisi. Mimi ni Teacher Hope. Nilikuwa pamoja na Teacher Anna.
Teacher Anna.
Kwa ajili ya kuaga, tunaomba tukaribishie wageni kanisani.
Karibuni sana jamani, tupo Faith Victory International Church, tunapatikana Masaki. Karibu.
Sana kwenye ibada zetu za Jumapili. Tunaanza saa 3:30 asubuhi kwa maombi na saa 4 kamili ibada yetu inaanza. Karibu sana, tunawapenda. Faith Victory International Church, loving God and loving each other.
Amen. Pia usiache kuja ibada zetu Jumanne pamoja na Ijumaa ibada ya maombi. Lakini pia tufuatilie YouTube, tufuatilie Instagram kwa @FaithVictoryInternationalChurch. Pale unapata ibada zetu live kabisa. Ibada ya Jumapili inaenda live kuanzia inavyoanza mpaka tunavyomaliza. Facebook, Instagram, YouTube. Just make sure umesubscribe kwa YouTube and then umebonyeza ile button ambayo inakuruhusu kupata notifications za ibada ili uweze kuungana pamoja nasi popote uliko mikoani. Amen.
Amen.
God bless you all. Shalom.